Yeah.
Why don't we see you ukiparticipate kwenye public participation pale tukiwa na maandamano? We had the previous Albert Ojwang was killed, and then the other one, the guy who was selling mask, akapigwa risasi. We didn't see you post anything about that.
Okay. Unajua mimi watu wengi sana wanategemea opinion yangu. Unajua niko na mafans wengi sana, more than 5 million fans wenye wananifollow on my platforms peke yake. Alafu sasa na wengine wa Kenya wengi wenye hawanifollow lakini labda wanafollow mitandao mingine. So hiyo sauti yangu ni very crucial and very important. Ukiniambia mimi saa hii na influence yangu nitoke hapa niende nikaanza kupatia ndugu yangu mwingine town tabu ili ndio mtu fulani ako pahali fulani anisikilize, hiyo mi naona si make sense to myself, kwa sababu sitakuja town nilete watu wenye wananifollow tuende town, wengine katikati ya hao waende wavunje maduka za watu, waibie, wafilisishe mtu tu kama mimi ambaye ni mwanabiashara, kwa sababu mtu mwenye anajua uchungu wa kitu ni yule mtu ako na kitu yake. Yule mtu hana kitu yake hajaijua uchungu ya kuwa naye inakuwa aje. Kwa hivyo mimi siwezi taka mtu aende apoteze mali yake ama apoteze maisha yake over something that can be talked ama discussed na tupate solution. Unanielewa? Hivyo ndio ile, kwa maana mimi sipendangi mambo ya demonstration and violence because hapo katikati mmoja anaweza akaprovoke ule mwingine na kukatokea maafa.
Lakini
Lakini mimi siwezi taka kupata fan yoyote ama hata mtu yoyote mwananchi wa Kenya apate hata kugwarwa hivi ili mtu mwingine apate kazi ama mwingine afutwe kazi. Umenielewa? Kwa sababu ni nini tunapigania? Sielewi ni nini tunapigania.
Justice.
Justice. Kama ni justice unapigania, muende mkufe. Unapigania nini? Kwa sababu huyu ameshakufa. Tena tuende tukufe ndio huyu afufuke au?
Hatuna kuzuia ndio ingine isi happen hapo mbele.
Sasa demonstrations zinaweza zikafanywa vizuri na tukasikika vizuri bila kupoteza watu wengine. Mimi vitu ya violence ndio siwezi taka kwa dunia. Unanielewa? Maandamano mimi napitisha. Umenielewa? Maandamano niko naye 100 kwa 100. Lakini maandamano ya kuharibu vitu vya watu ama niende mahali alafu usikie kuna plan zingine za kuumiza wale wengine, hapo mimi huwezi nipata. Niko na I have a lot of things to lose than to gain when I go in a place where there is no order. I don't move. Si eti nataka kujionyesha eti I'm special, lakini maisha yangu vile nimeipanga, siwezi taka kitu yote ikuje iingilie in between
Yeah.
na haitanifaidi mimi directly. Umenielewa? Niko na watoto wadogo na si unajua mimi ni baba wa watoto kadhaa.
Yeah.
Sasa mimi nikiondoka hii dunia watoto wangu watakuja kusema unajua baba yangu alikuanga buga, alikufia town huko kwa maandamano. Hivyo ndio mtakuja kuwa.